Turudi tena mahakamani ambapo kuna kesi nyingine ambayo inatarajiwa kuanza kuhusiana na maafisa wa halmashauri ya kukadiri ubora wa bidhaa humu nchini KEBS pamoja na halmashauri ya utozaji ushuru KRA ambao walikamatwa siku ya Ijumaa kutokana na bidhaa ghushi. Enoch Sikolia yuko mahakamani.
Naam, hujambo Mashirima na Nimrod. Bila shaka ulivyozungumza hapo, ulivyoeleza ni kwamba kesi nyingine hapa mahakamani ni kesi inayohusisha ufisadi, na jambo ambalo ni la kusikitisha ni kwamba kesi hii inahusisha vyakula na kwamba maafisa katika taasisi za serikali hasa halmashauri ya KPA, halmashauri ya KEBS na halmashauri ya KRA walihusika pakubwa katika ile hali ya kuweza kuingiza na kuruhusu bidhaa ghushi kuweza kuuzwa nchini, bidhaa hizo zikiwa vyakula. Kwa mfano chakula cha kwanza ni mchele, cha pili ikiwa ni katika lugha ya Kimombo wanaita noodles na spaghetti na pia sukari. Ni bidhaa ambazo Wakenya wanatumia katika maisha yao kila siku, na hivyo basi wengi wanasema kwamba hali ya maafisa hao ilihatarisha afya ya Wakenya wengi sana, ikisemekana kwamba bidhaa hizo ni za mabilioni ya pesa na zimeshauza, ziliweza kuingizwa nchini, kuagizwa nchini kuanzia mwaka uliopita Disemba hadi mwezi jana, na makachero wanasema kwamba bila shaka maafisa hawa hawakutekeleza wajibu wao ipasavyo na walikiuka sheria na kanuni zilizowekwa katika shughuli hiyo ili zilizowekwa ili kuhakikisha kwamba ni bidhaa bora tu ambazo zinaweza kuagizwa na kuingizwa nchini na hata kuuzwa kwa Wakenya. Lakini kinyume na matarajio ya Wakenya, kinyume na matarajio ya sheria na kanuni, maafisa hao walienda kinyume nilivyosema hapo, na wakaweza kuruhusu bidhaa ghushi kuweza kuingizwa nchini, kuweza kuagizwa na kuingizwa nchini na hata Wakenya kununua na kutumia, na hivyo basi kuhatarisha maisha ya mamilioni ya Wakenya. Na hivi sasa tunavyozungumza, maafisa hao wako kwenye seli za polisi hapa mahakamani na wanatarajiwa kuingizwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka mwendo wa saa 5. Inapogonga tu saa 5 asubuhi hii, bila shaka wataweza kufunguliwa mashtaka na kusomewa mashtaka ambayo yanawakabili. Na hivi sasa tu kukujuza tu ni kwamba ni kesi ambayo kulingana na wachunguzi, kulingana na maafisa wa DCI, maafisa wa ofisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma, ni kesi kubwa sana. Nilivyokueleza hapo Nimrod pamoja na Mashirima, inahusu vyakula na pia inahusu vifaa ambavyo unatumia kila siku nyumbani kwako, kuanzia vifaa vya kielektroniki. Wakenya wengi wamekuwa wakilia kwamba kuna vifaa ambavyo wananunua alafu vinaharibika tu muda mfupi, tuseme wiki moja, tuseme siku moja, wengine hata wanasema chini ya masaa alafu vinaharibika, na ni bidhaa ambazo bila shaka hizi ziliweza kuonekana kwamba hazikufikia kanuni zilizowekwa. Kwa mfano bidhaa ambazo zilikuwa hazistahili kuuzwa, bidhaa ambazo zilistahili kuharibiwa, lakini katika njia isiyostahili bidhaa hizo zikaweza kuuzwa katika soko la Kenya na Wakenya wakaweza kununua. Ndio kesi kuu ambayo, baadhi ya kesi kuu ambazo zinatarajiwa kuanza muda mfupi ujao hapa mahakamani. Niko hapa katika mahakama ya Milimani. Nimrod na Mashirima.
Naam, Nimrod, ukiwa unasikiza masuala hayo ambayo yanahusu chakula, wengi watakuwa na wasiwasi.
Bila shaka
Umekuwa ukila wali nyumbani na mchele ndio
na hujui mara nyingi unakuta video za WhatsApp saa nyingine wanakuambia kwamba mchele unaopikwa ni mchele plastiki, kwa hivyo inakutia hofu, lakini kitu kinachosikitisha sana ni kwamba maafisa ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba ubora wa bidhaa uko kweli, kama ni bidhaa zimeletwa nchini na ni bidhaa zilinunuliwa katika njia ambayo isofaa, hazikukaguliwa katika Eneo lililotoka ama taifa lililotoka zimeletwa nchini, zinaanza kupakuliwa, ndio unakuta pengine mahindi yameharibika, mchele umeharibika, sukari imeharibika, na bado vitu kama hivyo vinauziwa wananchi, kwa kuwa mfanyi biashara anaona kwamba lazima apate faida.
Naam.
Na utakuta wengi wao wanatumia maafisa hawa wa ubora wa bidhaa KRA na kadhalika kuwahonga ili mali yake itoke katika.
Naam.